Akizungumza na mabalozi kuhusu uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi Oktoba mwaka huu, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe amewataka waangalizi wa kimataifa kutofungamana na upande wowote, ambapo amesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye mamlaka ya kutoa taarifa na kusisitiza iwapo watabaini mapungufu yoyote wanapaswa kupeleka taarifa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kuna kitabu maalum cha mwongozo kilichotolewa na Tume ya Uchaguzi. Sasa wakasome kifungu namba 5 alafu mabano 343 kinachoelezea majukumu ya waangalizi kutoka ndani na hasa waangalizi kutoka nje, pamoja na sheria mbalimbali zitakazotolewa na Tume ya Uchaguzi Bara na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na zinaeleza kwamba huji hapa wewe kama manager kuja kumanage uchaguzi hapa, huji hapa nchini wewe kama mkurugenzi kuja kuangalia na kueleza nini kifanyike katika uchaguzi hapa. Unakuja wewe na macho yako kuja kuangalia, na pale unapoona mambo yanakwenda ovyo, unayo ruhusa ya kuyaandika na uyafikishe kwenye Tume ya Uchaguzi kwa malalamiko. Tume ya Uchaguzi itachukua hatua.
Serikali imejipanga kupokea waangalizi wa kimataifa wasiopungua 400, wakiwemo 100 kutoka nchini Marekani, 120 kutoka nchi za Umoja wa Ulaya, 50 kutoka nchi za SADC, Uingereza waangalizi 50, Norway waangalizi 12, pamoja na waangalizi wengine kutoka nchi 13 za ukanda wa Jumuiya ya Madola. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.